Nao viongozi wa kijamii katika kaunti ya Lamu wamepewa elimu kuhusu njia za kukabiliana na itikadi kali na uchochezi kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi hao wa jamii wamewalaumu viongozi wa kisiasa kwa kutumia umaarufu wao kuwagawanya wananchi kwa misingi ya kidini, kikabila na maeneo wanakotoka. Aidha, wamewashinikiza viongozi hao kuacha kuwachochea wananchi kwa maslahi yao binafsi na badala yake watafute njia za kuwaunganisha. Kwa upande mwingine, viongozi wa vijana katika kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua wale wanaosambaza matamshi ya chuki kwenye mitandao ya kijamii.
The trust between the community and the youth and the stakeholders pia irudishwe, watu waletwe pamoja, understand kukuwe na mechanism ya kutokuwa na intimidation so that the youth won't be intimidated going to the state, na watu ambao ni criminals pia won't take advantage of the communication breakdown ama communication gap ambayo inaweza kuwa between the community, the youth and the stakeholders.
Naongea na wanasiasa na kutoa mwito ya kwamba waongee amani, waunganishe jamii badala ya kuchochea na kutenganisha jamii. Serikali ihakikisha kwamba kama kunapatikana mtu mwenye uchochezi, mwenye maneno ambao aidha kunakuwa na vyombo vya habari hata vimemrekodi, hizo zinaweza kuwa ni ushahidi tosha, aliongea mahali fulani, aliongea hivi na hivi, hata sema nimekuwa misquoted.
Kwanza tunataka tujenge kwamba vitengo vyote wa usalama waone kwamba watu wote ni raia na wana haki sawa. One. Tunataka tuondoshe hiyo kwanza. Because we don't have and we cannot ignore any information. Any rumors is important. It becomes a rumor wakati tumeona haiko kweli. But once reported, then we have to actually